Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na durusu zetu za fiqhi, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu wajibati al-imam tijaha maamumiyihi, yani wajibu wa imamu mbele ya maamuma wake. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mawajibu wa imamu au kuyafahamu mambo ya lazima juu ya imamu mbele ya maamuma wake au anaongoza ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, atafaqud as-sufufi wa tasfiyatuhu au wa tasfiyatuha, ni kuzichunga na kuziangalia safu zote, wa taswiyatuha, na kuziweka sawa safu. Sio anasali tu moja kwa moja, ahakikishe anachunga safu zake zote ziko sawa na zimekaa vizuri kabisa. Kwa nini? Faqad kana alayhi salatu wassalam, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yataahadu taswiyata sufufi binafsihi, yeye mwenyewe alikuwa akizisimamia na kuziangalia safu za sala. Wayaqul, huku akisema sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min iqamati salah, yani ekeni sawa safu zenu, kwani kuweka sawa safu zikanyooka zikawa sawa kabisa, basi ni katika kutekeleza na kusimamisha ibada ya sala. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ni adamu al-italati alaihim, ni kuto kuwarefushia kisomo juu ya ambao unaongoza katika ibada ya sala. Kwa nini jambo hili? Kwa sababu kinachohofiwa an yujada bainahum, ni kuwepo katika hao unaongoza maamum, kati ya hao au baadhi sahibu al-udhr, wana wengine wanakuwa na udhuru, wana dharura, hawezi kukaa muda mrefu, au hajatin, au wana haja na dharura, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu akawasalisha binnasi watu, falyukhaffif, basi afanye uwepesi katika sala yake, asirefushe kisomo kikawa kirefu, na huku anajua au amesikia kwamba katika hao kuna wazee wengine wana dharura, wengine ni wagonjwa, wengine hawezi kusimama vizuri, basi falyukhaffif, afanye takhfif, fa inna fihim saqim, kwani katika hao kuna wengine wagonjwa, wadhaif, na wengine ni dhaifu, taaban, walkabir, na wengine watu wazima wakubwa tena, wadhal haja, na wengine wana matatizo yao, wana haja zao. Fa idha salla linnasi, basi atakapowasalisha watu au atakaposalisha linafsihi, yeye mwenyewe, atakaposali yeye mwenyewe, falyutil ma yasha, basi anaweza karefusha anavyopenda yeye na anavyotaka yeye mwenyewe, ikiwa yuko peke yake. Ama ikiwa anaongoza watu, basi watu kidogo wanakuwa na dharura na wengine na dhurufu, wengine wana dharura zao. Kuchunga jambo kama hili ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala, kwa ajili ya unyenyekevu na utulivu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, hizo ndio mambo ya wajibu au miongoni yanamlazimu imamu kuyafahamu kabla hajaingia kutekeleza ibada ya sala. Wallahu a'lam wa ahkam.